Trump yuko wapi? Kutokuwepo kwake kumezua tetesi za kiafya na hata nadharia za ajabu za kifo. Ana umri wa miaka 79. Mwisho wake wa kuonekana hadharani ilikuwa Agosti 26, jambo ambalo sio kawaida yake kwa sababu ya hulka yake ya kupenda kuonekana kwenye vyombo vya habari na mitandao ya kijamii. Tangu aingie madarakani kwa mara ya pili, huu ndio muda mrefu zaidi wa kukaa mbali na kamera au kuonekana akisafiri. Katika siku za karibuni, picha zimekuwa zikisambaa zinazomuonyesha kiongozi huyo akiwa amevimba sehemu za vifundo vya miguu na michubuko kwenye mikono yake iliyovimba. Hali hii imezua mjadala mpana mtandaoni. Hali hii ililazimu ikulu ya White House kutoa ufafanuzi na kusema Trump amekutwa na maradhi ya mishipa, chronic venous insufficiency, uvimbe kutoka kwa mzunguko mbaya wa damu na michubuko kwa sababu ya kushikana mikono na matumizi ya aspirini. Baadhi ya watumiaji wa mitandao waliuliza, je, huku ni kujiuzulu au ni jambo baya zaidi? Mshawishi wa siasa kali za mrengo wa kulia Nick Fuentes hata alilaumu ikulu ya White House kwa madai ya kukaa kimya na kuficha ukweli. Lakini badala ya Trump kujitokeza tena hadharani, watu wake wa karibu ndio wamekuwa wakimtetea. Mwanawe Eric alifoka na kusema uvumi huo una lengo la kupotosha jamii na una malengo ya kisiasa. White House pia imesema kwa kweli ameonekana akicheza golf na mjukuu wake siku ya maadhimisho ya Labor Day, na Daktari Sean Barbabella alithibitisha kuwa yuko katika hali nzuri. Inadaiwa Trump mwenyewe aliandika katika mtandao wake binafsi wa Truth Social kuwa sijawahi kuhisi bora kiafya kuliko sasa maishani mwangu, akipuuza wasiwasi wowote. Kwa upande wake, makamu wake JD Vance aliingilia kati akisema yuko tayari kushika hatamu za uongozi ikihitajika, japo akasisitiza Trump yuko sawa. Basi ikitokea kuwa rais wa Marekani ameaga dunia akiwa madarakani, nini kinatokea? Kwa mujibu wa marekebisho ya sheria 25 na sheria za urithi wa mamlaka Marekani, makamu wa rais wa sasa anachukua madaraka mara moja. Ni dhahiri kwamba kuna hali ya mafadhaiko nchini Marekani, hasa ikizingatiwa kwamba ni miezi kadhaa tu tangu Trump kurudi tena madarakani. Timu yake imekuwa ikipuuza tetesi hizo na kusema kiongozi huyo bado yuko ngangari. Kwa vyovyote vile, sheria ipo kuhusu urithi wake. Je, mustakabali wa kisiasa ukoje? Au huo utakuwa mwisho wa brand ya Trump na kuporomoka kwa wana Republicans? Tupe maoni yako.